Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Damian Evans. Jaji Mkuu David Maraga amempokeza rasmi naibu wake Philomena Mwilu vifaa vya uongozi wa idara ya mahakama baada ya kustaafu kwenye hafla ambayo iliandaliwa katika majengo ya mahakama ya upeo. Mwilu sasa atahudumu kama kaimu jaji mkuu kwa kipindi cha miezi 6 huku tume ya JSC ikianza shughuli ya kumteua jaji mkuu mpya. Mwanahabari wetu George Maringa alihudhuria hafla hiyo na anaarifu zaidi.
Dakika chache kabla ya saa 3 asubuhi, msafara wa Jaji Mkuu David Kenani Maraga ulitua nje ya afisi yake kwenye mahakama ya upeo kwa safari ya mwisho ya Maraga mamlakani. Ila siku hii ya mwisho afisini alikuwa ameandamana na mkewe Yukabeth Nyaboke na wanao waliomfuata sako kwa bako, na kwa pamoja wakaingia katika jengo ambalo kwa miaka 4 na miezi 3 limekuwa afisi ya jaji mkuu ambaye pia ni rais wa mahakama ya upeo. Kilichofuata ni hafla fupi ndani ya mahakama, majaji wakiwa wamevalia magauni rasmi, ambapo rais wa chama cha wanasheria nchini LSK Nelson Havi aliwasilisha ombi la kufuata kanuni za katiba. Ombi hilo likitaka mahakama hiyo kufuata kanuni za kisheria za kumruhusu David Maraga kustaafu. Maraga anastaafu baada ya kutimia umri wa miaka 70. Baada ya ombi lake kukubaliwa, kilichofuata ni hafla ya kupokezana mamlaka. David Maraga alimkabidhi naibu wake Philomena Mwilu chapisho la katiba, bendera ya mahakama na ripoti ya idara ya mahakama. Vitu hivyo vitatu vikiashiria kuwa amemkabidhi rasmi mamlaka ya kusimamia idara ya mahakama. Philomena Mwilu sasa atahudumu kama kaimu jaji mkuu kwa miezi 6. Maraga kwenye hotuba yake ya mwisho akiwataka wadau wote kuzingatia sheria.
My urge to you is stand firm. Do the right thing. God and the people of Kenya will defend you.
My Lord, you leave a proud, irreversible legacy, particularly in regard to harnessing technology towards the effective and efficient dispensation of justice.
Kisha Maraga alivua gauni lake rasmi kuashiria mwisho wa uongozi wake. Punde tu akavishwa koti lake kuashiria kuwa yeye sasa ni raia.
By David Kenani Maraga.
Kwa tabasamu, Maraga aliwaaga rasmi majaji wenzake waliokuwa wamehudhuria hafla hiyo. Nambari spesheli za gari rasmi linalombeba jaji mkuu ikaondolewa sawia na bendera ambayo huashiria uongozi wake. Yeye na familia yake waliabiri magari yao binafsi na kuondoka. Aliyekuwa jaji mkuu David Kenani Maraga amestaafu rasmi, huku wengi wakimshabikia na kumsifu kwa kazi aliyofanya, lakini yeye amesema kwamba anajivunia kuacha idara ya mahakama iliyo na nguvu zaidi. George Maringa, KTN News, Nairobi.
Na kiranja wa walio wengi katika bunge la Seneti Irungu Kang'ata ameshikilia kwamba maoni yake kwenye